Uislamu na Waislamu umeruhusu kuua asiyekuwa Muislamu. Ndacha siku zote anahubiri, mbona hatujamchinja?
Sijajua sasa.
La kwanza. Haya, ni Mkristo gani kachinjwa Tanzania?
Sijai
Mkristo gani kachinjwa Kenya kwa sababu ya Ukristo wake?
Sijaisikia.
Ni maneno ya kijinga tu ya Ndacha, amekosa pa kusema, anatafuta kiki. Unajua Ndacha kila siku anatafuta kiki, anatafuta kuwa juu, anatafuta awe bora na anatajwa kuliko wahadhiri wengine wa Kikristo ili apate fursa ya kupata pesa kutoka Marekani. Mimi najua mpaka mtu anayempa pesa Marekani, na wallahi na kuahidini nitamtaja kwa jina na nitamuomba na yeye ajitambulishe. Nitamtaja kwa jina mtu anayempa pesa Ndacha. Mimi nimewasiliana naye juzi, yuko mmoja anaishi China, yuko mmoja anaishi Marekani, na wajua kwa majina. Brother, samahani wa China na kutaja hapa unayempaga pesa Ndacha. Usikilize ujinga wa Ndacha huo, ashafika mahala anaishtaki Qur'ani. Sasa naomba nitakutaja siku za usoni na wewe ushiriki kuona unampa pesa Ndacha ili aendeleze ujinga.
Sawa, lakini kuna swala hilo la kwamba yeye amekuja kwa waadhiri wa Tanzania, na moja kitu ambacho aliongea kwamba kwa Tanzania ukashafanya sana midahalo na alikualika hata wewe mwenyewe vile vile ukamkimbia kwenye mdahalo, na yeye amekuwa na malalamiko kwamba waadhiri wa Kiislamu wamekuwa wakimkimbia, na siku hizi yeye anachosema ni kwamba amewanyamazisha waadhiri wa Kiislamu, hawaongei tena.
Hivi mwadhiri wa Kiislamu amenyamaza kwa maneno ya Ndacha? Si jambo. Mjadala gani tumewahi kufanya na Ndacha akashinda? Mijadala yote tumemshinda. Ukitaka kuamini Ndacha tumemshinda.
Ndio.
Ukitaka kuamini Waislamu tumemshinda Ndacha. Natoa mfano mmoja tu. Muulize private Ndacha anaamini Yesu Mungu?
Okay. Okay.
Ukitaka kujua Ndacha tumemshinda na tumeishinda imani yake. Ndacha ni katika Wakristo anayeamini Yesu sio Mungu.
Kabisa ndio.
Na Yesu kuwa sio Mungu ndo injini ya Ukristo. Yaani Yesu kuwa Mungu ndo injini ya Ukristo.
Ndio.
Mkristo akishasema Yesu sio Mungu kesha kuwa nusu Muislamu. Na Ndacha ni nusu ya Muislamu. Kwa sababu Ndacha anaamini Yesu sio Mungu.
Ndio.
Na iko midahalo kadhaa Ndacha na Wakristo wenzake anafanya, anawaambia Yesu sio Mungu. Na imani ya Ukristo inaamini Yesu ni Mungu. Sasa si tumemshinda au yeye katushinda? Kama si tumefanikiwa kumfanya aamini Yesu sio Mungu, nani kamshinda mwenzie? Sisi katushinda tunayesema Yesu sio Mungu, au yeye anayesema Yesu Mungu alafu anakubali Yesu sio Mungu ndo tumemshinda? Ndacha tumemshinda mbali sana. Na sio Ndacha tu, kiongozi yoyote wa Kikristo akitaka mjadala na Waislamu juu ya imani ataanguka kama povu linavyosukumwa na upepo. Kwa sababu Waislamu tuna hoja ya msingi juu ya kushinda Ukristo. Uislamu ni dini ya haki inayosimamiwa na maandiko. Ukristo ni dini ya upotovu inayosimamiwa na dogma ama inayosimamiwa na maneno na fikra za watu.
Okay. Sawa, lakini sasa kuna jambo lingine mtazamaji anaweza akawa anaangalia. Siku hizi ile midahalo iliyokuwa inafanyika ni kama iliisha, ni kama tuseme imepungua. Watu siku hizi hawafanyi tena ile midahalo. Na moja sababu ambazo wamekuwa wakitoa hao waadhiri wa wao wa upande wa Ukristo, wao wanachosema ni kwamba tumejibu hoja zote za Waislamu, tukawaletea hoja nzito kwa upande wa dini yao, wakaona wanyamaze. Na mmoja wa watu wanaotamka ni huyo huyo Mwalimu Ndacha.
Ni maneno ya uongo kuliko yote duniani.
Ndio.
Sababu ya kuzimwa kwa mihadhara na kunyamazwa kwa mihadhara ni moja tu.
Ndio.
Wakristo baada ya kuona wanashindwa kwa hoja dhidi ya Waislamu, Wakristo waliungana kuwatumia Wakristo wenzao katika serikali zote zilizopo sasa hivi katika nchi zetu hizi, wakaamua kukataza mihadhara hiyo kwa kutumia nguvu ya dola. Mihadhara inakatazwa na nguvu ya dola. Kenya mihadhara inakatazwa kwa nguvu ya dola. Tanzania mihadhara inakatazwa kwa nguvu ya dola, na maeneo mengine yote mihadhara inakatazwa kwa nguvu ya dola. Ndio maana ukiandika kibali chochote cha kuomba mdahalo wa kidini, sharti linalokuja kutoka polisi wanakwambia usikashifu dini ya mtu mwingine. Polisi hana dini, anajuaje kashfa ya Ukristo na Uislamu kama sio polisi kutumika na dola za kutumika na Wakristo kwa lengo la kukataza mihadhara isiwafanye Wakristo wasilimu kwa wingi? Siku moja tu dola zote hizi ziamue kuridhia waturuhusu kufanya mihadhara. Mimi Sulle wakiniruhusu kufanya mihadhara na Wakristo Tanzania, Kenya na Uganda, kumi kumi tu, nitachukua nusu ya Wakristo wa nchi hizo na wataingia kwenye Uislamu wakiruhusu tu dola. Polisi na dola hizi zinazoongoza ndio zinakataza mihadhara. Ili liko wazi. Na leo ukitaka kujua hili liko wazi, ukipiga, kuna baadhi ya maeneo ukichezesha kanda ya mjadala wa Kiislamu na Kikristo, polisi wanakuja kukukamata.
Okay.
Sasa swali linakuja, polisi wanakukamata, wao wanahusikaje na mambo ya dini?
Na polisi haina dini, polisi naamini serikali haina dini, hawajui habari ya Yesu Mungu au sio Mungu, wanakukamata vinawahusu nini?
Okay.
Kwa hiyo waliokataza midahalo na mijadala ya Kiislamu na Kikristo ni serikali, si Wakristo. Wakristo kuwanyamazisha Waislamu. Kama wanaweza Wakristo waombe vibali.
Okay.
Wakristo waombe vibali. Mimi niko tayari kufanya kibali hata kanisani, mimi niko tayari.
Kufanya mdahalo.
Nitakwenda kuwabomoa, nitafanya nao mdahalo.
Okay.
Kama Wakristo, kama serikali itaruhusu. Yaani Wakristo walichokifanya waliitumia serikali kuzuia mihadhara. Ndio kweli, kiujanja ujanja.
Kiujanja ujanja. Sawa, tumalize na hili hapa. Tumeona katika ile vita tuliyosema inaendelea pale Middle East, Trump amekuwa na maneno maneno, tukaona Papa anasimama katika nafikiri katika kuongelea amani, akasema kinachofanyika sio sawa. Watu wengi wamekuwa na reaction tofauti. Trump mwenyewe kwanza akasema hamtambui Papa, lakini kuna lingine ambalo limekuja ni kwamba kumbe Papa anakuaga ni mtetezi wa upande wa Uislamu, na kuna kauli zinatolewa kwamba Uislamu umetengenezwa na Wakatoliki. Nikasema hili nalo tulimalizie kwa kuliongelea hili.
Sasa
Kwanza na Trump, alafu Uislamu kutengenezwa na Wakatoliki.
nianze na Waislamu kutengenezwa na Ukatoliki kwa sababu ni kubwa kuliko la Papa na Trump.
Sawa.
Uislamu hauwezi kutengenezwa na Wakatoliki. Watu kwanza wanatakiwa wajue kuna vitu tofauti hapo, watu wengi hawavijui.
Okay. Okay.
Uislamu na Ukristo umeanza Uislamu kisha ukafuata Ukristo, ila Muhammad na Ukatoliki umeanza Ukatoliki.
Okay.
Wasichanganye maneno. Nimeeleweka sawa sawa?
Hapo na kama nakuelewa elewa hivi kwamba
Uislamu na Ukristo, Uislamu umeanza, Ukristo ulifuata baadaye, kwa sababu Uislamu ulianza zama za Adam. Qur'ani 2:213, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitarafiana. Basi Mwenyezi Mungu akaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili wahukumu watu baina yale waliohitarafiana. Kwa hiyo watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Adam. Dini ya haki ni gani? 3:19 Qur'ani. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. 30:30 Qur'ani. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, yaani dini hii ya Uislamu ndio umbile Mwenyezi Mungu aliyoombia watu, yaani dini hii ya Uislamu inawafikiana barabara na umbo la mwanadamu. Na ndiyo maana Uislamu unaamini kila anayezaliwa ni Muislamu, ila baada ya kukua atapangiwa na wazazi wake au kwa imani yake kuamua kuwa Myahudi au Mkristo. Ndiyo maana mtoto wa Kiislamu akizaliwa hasilimishwi.
okay.
Hakuna mtoto wa Kiislamu anasilimishwa.
Okay.
Hakuna mtoto wa Kikristo akizaliwa anasilimishwa kuwa Muislamu. Mtoto wa Kikristo akizaliwa, baba mchungaji, mama shemasi, baba pasta, mama mchungaji, hajafikisha umri wa baligh, akifa na kufa.
Najua unatafuta tiba sahihi yenye ufanisi, yenye kufuata misingi yote. Karibu Islah Islamic Dua Center, kituo maalum cha tiba ya asili, dua pamoja na visomo vya ruqya kisheria. Tunatoa huduma za kitaalamu ikiwemo tiba asili, magonjwa mbalimbali, dua maalum za uponyaji pamoja na visomo vya ruqya kisheria. Kama unasumbuliwa na majini wachafu, mizimu michafu, changamoto za kiuchumi, karibu tukuhudumie. Pia tunauza dawa za asili za magonjwa mbalimbali ikiwemo kisukari, vidonda vya tumbo, tezi dume kwa kina baba. Tunapatikana Dar es Salaam, Ilala Bungoni, Sherifu Shamba Street, nyumba namba 3, au tupigie simu namba alama ya kujumlisha 255 710 400 200 au alama ya kujumlisha 255 764 111 616. Islah Islamic Dua Center, tiba halali, suluhisho la uhakika. Chukua hatua, afya yako ni muhimu sasa. Nyote mnakaribishwa.